Mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24 na mwana New Trending. Kuna jambo hili ambalo limeweza kuibuka usiku wa kuamkia siku hii ya Jumatano ambalo of course limechukua nafasi kubwa sana na ni issue ambayo imeweza kuonekana bwana Zuchu akiwa nyumbani kwake akiwapo yuko na mamake mzazi, na of course kulikuwa kuna sherehe ya Kigoma ambacho kinapigwa, lakini kwenye wakati wa kile Kigoma kinapopigwa bwana, kwa sababu Zuchu najua ni Mzanzibari na swala la kuimba taarabu bwana kwake sio kazi, kutokana kwamba hata mama yake nikimzungumzia Khadija Kopa ni mwimbaji taarab. So the way ambavyo alikuwa anaimba bwana ilikuwa ni dedication ya kuonekana dhahiri shaili anamchana yule ex wake wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Rita, ambaye of course aliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni na kuchukua headline kweli kweli. Na Diamond Platnumz alikuja kutoka na kuweka wazi ya kwamba alikuwa ni mpenzi wake ila wa kipindi cha nyuma, na of course wanaweza kuyajenga na mwisho wa siku kila kitu kimeweza kukaa sawa. So Rita kwa kuwa kuna matukio ambayo alikuwa anayatengeneza hivi karibuni, ghafla ghafla bwana alikuwa anamuumiza sana Zuchu. So Umu bwana ameweza kumname kama Kidodi, akidai kwamba Kidodi bwana ambaye alikuwa halipiwi kodi ni bora tuweze kumchangia na vitu kama hivyo. Lakini pia mwishoni video nyingine ikaonekana kwamba Zuchu anampigia video call Diamond Platnumz akiwa anamuimbia akimwambia kwamba hii ni dedication, ya kwamba kitu ambacho anakiimba ni dedication kwake, lakini pia ni dedication kwa Rita ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. So imekuwa ni moja kati ya video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii na imezidi kuchukua nafasi kubwa sana, na huenda ikawa ni bomu zito sana ambalo linaenda kuchukua nafasi kubwa sana hivi karibuni, na of course litakwenda kutrendi zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu Rita pia naye hatukukubali kuweza kupigwa na kijembe kama hichi ambacho kimeweza kuibuka this time around. Kiasi kama bado hujafanikiwa kusubscribe, subscribe, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare our video.